Dr. Shein aliyasema hayo mara baada ya kulizindua soko jipya na la kisasa baada ya kukata utepe kama ishara ya kulifungua pamoja na ofisi ya baraza la mji la Wete hapa Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuadhimisha miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mnapokuja kudanganywa kwamba msishiriki kwenye hili la serikali, msitambue serikali, msifanye hili, tahadharini sana. Lugha hizo hazikusaidieni na serikali hii inaendelea bila ya nyinyi kushiriki kama hamtaki. Mie nimepoa bukheri wa msashirini, naongoza serikali hii na hakuna mwingine atakuja kuongoza wakati mimi niko madarakani. Msidanganywe bure. Hakuna mmoja mataifa, hakuna katibu mkuu atakuja kuiondosha serikali hii mimi naiongoza hata siku moja.
Jengo hili liligharimu kiasi gani cha fedha? Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, Musa Hamisi Musa, anafafanua.
Mkurugenzi alitangulia kusema mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.73 hadi itakapokamilika, na kama ambavyo pia tumesema kwamba hizi zinatokana na mkopo nafuu kutoka kwa wenzetu wa Benki ya Dunia. Mradi ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 4 Aprili mwaka 2015, ulitarajiwa kukamilika tarehe 3 Disemba mwaka 2016.
Pema, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bwana Omar Hamis Othman amemwelezea Dr. Shein kuwa wananchi wa mkoa wake wamefaidika sana na mapinduzi ya Zanzibar.
Sisi mkoa wa Kaskazini tumefaidika na mapinduzi haya. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu huu, mji wa Wete zamani ulikuwa na matatizo ya maji, lakini leo kama si mafundi wanaochapa kazi, maji ungeona barabarani yanatembea ovyo. Lakini tunashukuru mafundi wetu wanajitahidi kuziba maji yanapopasuka.
Kwa bara na visiwani leo twampongeza we. Sema nauliza we, Majumie nampongeza we.
Ripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.